Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Abdallah, Allahu yahfadhuk. Hasba sualik, kulingana na swali lako, ikiwa kama kuna uhakika wa mtu kuwa amefikishiwa ujumbe na amebainishiwa kadhia ikawa wadhiha, ipo wazi kwake yeye, huyo ahkamu za kisheria zinafanya kazi. Lakini kama itatokea akawa ana sura ya ahlul fatara, wale watu ambao wapo katika kipindi ambacho hakina ujumbe. Kwa mfano hapa katikati, wakati sisi tunazaliwa na tunakuwa, ilikuwa hakuna ujumbe uliokuwa wazi wa tauhid, hasa katika kutofautisha baina ya watu wa dini na mambo ya uganga na ushirikina, kiasi ambacho ilifikia wakati hawa waganga wakawa ndio wasimamizi wa dini, na ikawa inaonekana hivyo, na ikawa haitofautishwi baina ya mambo ya kishirikina ya uganga uganga haya na watu wa dini. Kwa maana kuna uwezekano kama ndo shehe mganga, kiongozi mfano wa BAKWATA mganga, hii dawa ya sunna na tauhid ilikuwa bado haijauishwa miji yetu. Nafikia wakati imamu wa msikiti ndo ambaye anafanya mambo ya kupunga mashetani sina nini, na anaonekana ni katika sehemu ya dawa, anafanya kama dini. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha fatara, hawa watu watakuwa tahta mashia, kwa kuwa hawakubainishiwa na wala hawakuwa najua, wana sura ya kuwa ni mulabbasuna alaihim. Hawa insha Allah wakiwa na hali kama iliyoeleza kwamba ni watu wa ibada, wanaswali, wanashiriki katika khairat, hakika ya Uislamu waliopokea ndio Uislamu wa sura hii. Hakuna aliyebainisha kwamba mambo hayafai, yakaonekana ni mambo ambayo yanafanywa na Waislamu, ni matendo ya Waislamu ya kawaida. Hawa insha Allah nataraji watakuwa chini ya mashia ya Allah azza wa jalla. Inshaa adhabahum wa inshaa ghafara lahum, wa sharti la kuwa lam yubayyanu lahum wa lam yuwaddahu lahum, wa hawakubainishiwa na wala haikuwekwa wazi kwa wao. Nadhani kipindi utakuwa unakikumbuka kama itakuwa na umekidiriki, japokuwa wewe ni kidogo mdogo, lakini sio wakati tunakuwa tulikuwa hatuoni tofauti baina maulidi na yani ubida wa maulid. Ikawa kwenye hafalati za maulid zinapewa heshima kubwa kwa sababu ni hafla za kidini. Sisi tumepitia fitara hiyo. Kwa hiyo katika maulid utasema kwamba huyu yupo kwenye bid'a. Nani anabainisha maulid kuwa ni bid'a? Tumepitia kipindi maimamu au waadhini wa msikiti, kama hakuwa mganga yeye mwenyewe bidhati, utamkuta ni mtu ambaye anafanya tarjuma za waganga. Yaani amekaa mganga akapandisha, anazungumza lugha zake za ajabu ajabu, huyu ndiye anakuwa mshereheshaji. Utamkuta imamu wa msikiti mke wake ni mganga. Wageni wote wanaokuja kwenye uganga wa huyu mganga mama, basi anapokea na huyu mume wake ambaye ni imamu wa msikiti. Haya maisha sisi tumekutana nayo na haikuwa inabainisha chochote juu yao. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanya ibadat, wanafanya khairat na nini, lakini hii dini ya kufanya uganga ilikuwa haijulikani kama kuna tofauti baina ya dini na haya mambo ya uganga. Kwa hiyo katika kipindi kama hiki, muda wa kuwa wenyewe walikuwa wamejiweka sawa katika dini na wala haikubainika kwa wao kwamba haya mambo wanafanya ni khilafu ya dini, nataraji hawa watakuwa katika mashia ya Allah. Ama baada ya kubainika na baina ya kuwa kila kitu kipo wazi, mtu akawa anajitetea kwa hoja mbalimbali na nini, utetezi huo utamsaidia, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amekwisha kuhukumu, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu annar ila akhir alaya. Ama kauli ya Allah tabaraka wa taala, wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, hiyo ni hoja ya kuonyesha wale watu ambao risala haikufika kwao.
Na wakafanya mambo ya makosa pasina kujua kwamba ni makosa ya kidini, na wengine wakafanya mambo kama wakidhani kwamba ni sehemu ya dini, au wanakwenda kuwa chini ya mashia ya Allah A'zza w'ajalla. Nasalullaha lana wa lahum alafiyah. Subhanaka Allahumma bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.